Ya Ijumaa ambayo timu yako pendwa Dar es Salaam Young Africans wanakutana katika mchezo wa tatu wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Medeama. Baada ya michezo miwili ya kwanza, ule ambao mcheza na Belouizdad baada ya kupoteza kwa mabao matatu, lakini pia ikafuatia sare ya 1-1 dhidi ya Al Ahly. Leo mchezo wa tatu, karata yako unaitupa dhidi ya Medeama, timu ambayo wao wamepoteza mchezo wa kwanza, wa pili wameshinda, karata yao ya tatu wanaitupa kwenu tena nyumbani na kwenye uwanja ule ambao walishinda dhidi ya Belouizdad, timu ambayo ili kufunga mabao 3-0. Young Africans
Tuseme mchezo hautakuwa rahisi kama vile watu wengi wanavyotarajia, na watu lazima waelewe huu ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao kipekee huu ndo unakwenda kutupa mwanga sisi kwenda kucheza robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye kundi letu kuna timu nne, timu ya Al Ahly, kuna Belouizdad, kuna hawa Medeama kutoka nchini Ghana, lakini vile vile kuna timu pekee kutoka Tanzania. Kwa upande wa timu ya Yanga ipo timu hiyo. Vile vile tunasema kwamba hatuwezi kusema kwamba tunakwenda tukushinda kirahisi rahisi. Tuna kazi kubwa, tuna kazi kubwa mbele yetu. Imani yetu, focus yetu ni kwenda kushinda mchezo dhidi ya Medeama ambao kipekee natangulia kusema tena utakwenda kutupeleka katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya robo finali. Tunakwenda kupitia hii timu tunacheza leo. Focus yetu ni kuchukua alama tatu. Vile vile tutakuja nao katika dimba la Benjamin Mkapa, tutachukua alama tatu. Kimahesabu haraka haraka hapa tutakuwa na alama 7. Kipekee katika kundi ukiwa na alama 7, average ya wastani hapo utakuwa katika nafasi ya pili, nafasi ya tatu. Imani yetu tunamwombea sana Al Ahly ashinde mchezo wa leo, kwa sababu akishinda mchezo wa leo sisi tunakwenda kushika nafasi ya pili katika kundi letu.
Akishinda mchezo wa leo,
Akishinda Al Ahly mchezo wa leo na sisi tukimfunga hau Medeama, sisi tunakwenda kushika nafasi ya pili katika kundi letu. Hakuna excuse yoyote katika mchezo huu.
kwa hiyo mmeanza sasa kuombeana, kuombea sasa ili kwa mnaona nafasi yenu ni ndogo, kwa hiyo kuna mnaiombea Al Ahly kwa sababu mmeona nafasi ya Yanga kuvuka ni ngumu endapo Belouizdad akishinda.
Hatuwaombei na ni Belouizdad wafungwe na Ahly, lakini ukiangalia klasi ya Al Ahly na Belouizdad ni tofauti. Al Ahly anakuwa nafasi kubwa kushinda huu mchezo, kama vile sisi Yanga leo tulivyokuwa tuna nafasi kubwa ya kumfunga Medeama. Ingawa mpira una maajabu yake, mpira una matokeo yake, lakini imani yetu sisi leo tunakwenda kushika nafasi ya pili katika kundi letu.
Medeama ambayo imemfunga Belouizdad, timu ambayo ilikusurubu ugenini kwa mabao 3-0. Unadhani Yanga yako iingie kwa approach gani kwenye mchezo wa leo, mradi kuhakikisha mnapata matokeo kwenye mchezo ambao ni mgumu, sio kirahisi kama ambavyo wengi wao wanadhani, kama katika kundi lenu Medeama pekee ndio wadhaifu, yani ndio timu ambayo wengi hawaipi nafasi kubwa, lakini wana alama 3 tayari. Nadhani muingie vipi kwa Medeama hii ambayo imeshinda mchezo mgumu dhidi ya timu ambayo iliwafunga nyie tena mabao 3 ugenini?
Kwanza niseme tu tena, swala la approach ni swala la mwalimu. Mwalimu yeye ndio mwenye kujua ataingia na approach gani. Twende tukazuie, twende tukakabe, twende tukashambulie. Lakini naamini uhitaji wa mchezo wa leo ni mkubwa kuliko michezo yote ambayo tumekucheza tangu dunia imeanza. Leo tunakwenda kucheza mchezo ambayo iwe mvua iwe jua tunahitaji kupata alama tatu zile Medeama. Kwa hiyo naamini kupitia Master Mwalimu Gamondi atakwenda kuwaheshimu hawa Medeama, lakini vile vile atakwenda kutafuta kila aina namna kwenda kupata bao dhidi ya Medeama. Kwa hiyo hatuwezi tukasema tukirahisi rahisi kwamba tutakwenda kujizuia ama tutakwenda kushambulia. Hii yote tutamwachia mwalimu Miguel Gamondi, atakwenda na approach yake, atajua ni mchezaji gani wa kumtumia mchezo wa leo, atajua ni mchezaji gani wa kumweka benchi mchezo wa leo, lakini so far so good. Mwalimu Gamondi katika akili yake anaamini hakuna mchezo utakaomweka salama katika nchi ya Tanzania zaidi ya mchezo huu wa leo. Hakuna mchezo wote ambao utamwacha salama Mwalimu Gamondi kuliko mchezo huu wa leo, kwa sababu tumetumia zaidi ya miaka 23 hatujawahi kucheza hatua hizi. Tuna shauku kubwa, tuna hamu kubwa, na tunaamini tutakwenda kutoa somo, na tunaamini tutakwenda kushinda mchezo wa leo dhidi ya Medeama, mchezo ambao kipekee mimi nitatoa nafasi kubwa kwa mwalimu, nitatoa nafasi kubwa kwa wachezaji. Wachezaji wao ndio watakaoamua huu mchezo, sisi tucheze vipi, sisi tuishi wapi, na naamini tuna uzoefu wa wachezaji wakubwa, tuna wachezaji wenye experience, Tuna wachezaji wenye quality, tuna wachezaji ambao kipekee Afrika inawatizama. Umeona juzi mchezo dhidi ya Al Ahly, mchezaji kutoka nchini Ivory Coast Pacome Zouzoua ameenda kufunga bao katikati ya wachezaji 11 wa Al Ahly. Ili si jambo dogo. Hili jambo linapatikana kwa wachezaji wakubwa zaidi duniani. Ukiwataja kina Lionel Messi, ukiwataja kina Zinedine Zidane, ukiwataja kina Cristiano Ronaldo, ndio unakuja Tanzania unakuja kumtaja Pacome Zouzoua ambaye amekwenda kuiambia Kafu ili goli langu linastahili kuwa goli bora la wiki.
Goli bora wewe.
Goli bora la wiki.
Bwana, mnaenda kucheza katika mchezo dhidi ya Medeama. Lakini kumbuka kuna mchezo ambao mlipoteza na Belouizdad, lakini sare ambao mlitoa dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Mkapa. Ukiangalia unaonekana kama Yanga mwalimu kama bado hajawaheshimu wapinzani ambao anakutana nao katika hatua hii ya group stage. Kwa vile ambavyo matokeo yanapatikana, lakini pia vile ambavyo timu ambavyo vile inapangwa. Unadhani Gamondi afanye nini hasa? Kwa sababu baadhi ya watu wanakuambia kwamba Gamondi kama anajiamini zaidi ama Yanga kama inajiamini zaidi anapokutana katika hii michezo ambayo tayari tumeshaona miwili. Kama kuna ule kujiamini kumepitiliza, wengi wao wanakuambia kwamba kama Gamondi anafeli na huenda anaweza akafeli zaidi kwenye hili kundi na akasababisha Yanga isiweze kuambulia chochote katika kwenda katika hatua robo finali. Gamondi kama haheshimu wapinzani hivi. Baadhi ya watu wachambuzi wa soka na wanasoka ambao wanazungumzia mengi kuhusiana na michezo miwili ambayo Yanga ameshacheza ya klabu bingwa barani Afrika group stage.
Mpira ni mchezo wa maoni, kila mtu ana mawazo yake, ana maoni yake ya kusema, lakini unaposema Mwalimu Gamondi haheshimu mchezaji, sisi tungekuwa tunafungwa bao 10. Tungekuwa tunafungwa 10, tungekuwa tunafungwa 5. Mfano, wiki tatu mwezi mmoja uliopita tulimfunga Simba bao 5. Je, Simba Mwalimu Gamondi hakuheshimu mpira? Tumemfunga Simba ambayo ina uzoefu mkubwa kucheza katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tena katika hatua ya quarter final. Ukisema kwamba sisi hatuheshimu wachezaji au Mwalimu Gamondi haheshimu nani timu nyingine, hapo tutakuwa tunakosea mpira. Tumwache Mwalimu Gamondi afanye kazi yake kubwa, lakini tunaamini Mwalimu Gamondi mchezo ambao utampa amani katika nchi ya Tanzania ni leo kumfunga Medeama.
Dosa dosa dosa, unaongea dosa.
Lazima tuongee.
Maneno haya.
Lazima tuongee.
Wanakuambia ogopa sana digital, haya maneno baadaye yatakurudia. Wasema kwamba bwana niliteleza tu pale ndugu yangu. Kwa Belouizdad simliongee hivi hivi. Al Ahly simliongee hivi hivi. Mlisema kwa Al Ahly mchezo wa kwa Mkapa tunataka tuje tuwaonyeshe jinsi ya kumfunga Mwarabu kwa Mkapa. Yes, mlishindwa. Mambo yakawa tofauti. Sasa leo naongea tena. Heshima italetwa kwa Gamondi kwa mchezo wa leo. Ndugu yangu, maneno haya football.
Of course tulisema na tutaendelea kusema. Na kama ukitaka kuamini hivyo kwamba tulisema hivyo kwa kujitapa, Yanga imecheza mchezo wa nyuma dhidi ya bingwa Afrika, bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumecheza dhidi ya Al Ahly. Al Ahly yenyewe baada ya mechi amesema Yanga saluti. Hapo unapata picha, unaona ni namna gani Yanga inacheza.
Lakini si maneno, kwani mtu akiongea si ameongea tu bwana, anataka kukupa kichwa ili mradi ukifika kule ujichanganye.
Brother, huwezi ukasema anatupa kicha ile tuchanganye. Al Ahly ndio klabu pekee katika Afrika ambayo ina uzoefu wa kucheza na Real Madrid.
Kwani kipindi kile walivyocheza na Simba wakatoka sale sale hapa kwa Mkapa na kule 2-2 kwa Mkapa na 1-1 kule ugeni kwao. Hawakusema kama Simba iko vizuri, so walisema hayo ndio maneno yao Dosa.
Wale walisema kabla ya mechi, lakini baada ya kucheza na Yanga walisema baada ya mechi. Hapo ukifikirisha akili yako unajua nani bora. Brother, Al Ahly kabla ya mechi nilimsikia shabiki wao mmoja anasema hakuna timu bora hapa Tanzania kama Simba. Lakini baada ya mechi alifuatwa kocha mwenyewe akasema Yanga saluti. Yanga ni saluti. Hapa ndio unapata fikirisha akili kwamba Yanga sasa ipo katika top level kubwa barani Afrika. Brother, Al Ahly narudia kukwambia ndio klabu pekee yenye uzoefu wa kucheza na timu kubwa barani Ulaya. Juzi imecheza na Yanga. Ndani ya dakika 85 Al Ahly hawajapata bao. Unasemaje Yanga haiheshimu timu pinzani?
Lakini nyinyi mlisema mtaonyesha jinsi ya kuifunga.
Tumeonyesha namna kuifunga. Tumemfunga hatujamfunga?
Si 1-1.
Tumefunga hatujafunga?
Si vile vile kama vilivyokuwa kwa mtani wako 2-2 1-1.
Yule alicheza naye katika bonanza. Sisi tumecheza naye katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ile ilikuwa na pesa nyingi zaidi kuliko hii.
Watu hawaangalii pesa. Hata Ndondo Cup inalipa kuliko mashindano mengine. Ukifanya tafiti nzuri, Ndondo Cup inalipa kuliko mashindano ya ligi ya wanawake NBC, kuliko ligi ya vijana. Braza, kulipwa pesa nyingi haimaanishi kwamba wewe ni bora. Ukiangalia hata katika signing ya wachezaji, kuna mchezaji anaitwa Anton katika klabu ya Man United amechukuliwa paundi 100.
Lakini huwezi ukalinganisha ubora wake na Stephane Aziz Ki. Brother, Stephane Aziz Ki ndio winga ndio namba 10 katika nchi ya dunia, katika dunia na katika Afrika na katika Tanzania, ambaye mpaka sasa ana wastani wa bao 7 na assist 2.
Kwa hiyo unataka usemaje?
Nataka kusema kwamba ukiangalia mpira wa Yanga na mpira wa Simba ni tofauti. Simba amecheza na Al Ahly, amepata sare ya 2-2 katika mashindano ya Bonanza, mashindano ambayo mpaka leo hii hakuna mtafiti yote amekuja akasema sababu hizi ndio zimetufanya sisi twende katika mashindano ya AFL. Lakini ukiangalia nani mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huwezi kwenda kule mpaka uwe bingwa wa nchi. Na kama ukifika kule kama wewe sio bingwa wa nchi, basi umekwenda kwa bonasi.
Shehe.
Unaelewa maana bonasi? Mfano mzuri, bingwa wa Tanzania ni nani? Hebu nitajie wewe, bingwa wa Tanzania ni nani?
Dar es Salaam Young Africans.
Dar es Salaam Yanga Africa, ambao ni Yanga. Bingwa wa Misri ni nani?
Al Ahly.
Haya, bingwa wa Algeria ni nani? Boss Daddy.
Zadi.
Wapo katika mashindano hawapo?
Wapo.
Aseki yupo hayupo?
Yupo.
Ndio mabingwa. Bingwa wa Kongo ni nani?
STP.
TP Mazembe yupo hayupo? Bingwa wa South Africa ni nani?
Mamelodi.
Sasa nakuuliza wewe, kwa nini Simba iko katika ligi ya mabingwa barani Afrika?
Sasa nakwambia Simba walitengeneza pointi nyingi sana misimu iliyopita.
Walitengeneza misimu gani?
Kwa hiyo walisababisha Simba kuwepo, Azam kuwepo, Singida akaingia naye kwenye shirikisho. Lakini pia Simba nao waliwahi kuingiza Yanga kama hivi.
Yanga sisi tumekwenda 2 times.
Kipindi kile hapati Simba anafanya vizuri huko kimataifa. Yanga sikuwa anapata nafasi japokuwa kwa kama nafasi ya pili.
Sisi tumekwenda mara mbili mfululizo tukiwa kama bingwa mtetezi wa NBC. Na kuuliza wewe hujanijibu. Simba yuko pale kama nani? Na hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Brother, wakati mwingine mfikiwa kipindi mseme ukweli. Sasa hivi Yanga iko top level. Yanga kama inacheza na Al Ahly dakika 85 bila kuruhusu bao. Kwa mistake ndogo tu aloifanya nani Bakari Nondo Mwamnyeto, ndio Al Ahly wanapata bao kupitia Pestao. Hapa lazima uwepe kongole Yanga.
Wanakuambia wewe msimu huu kwenye group ambao upo. Bana, mmemsikia kuna mtu mmoja anakuambia kwamba Yanga si kakaako.
Nani? Kakangu nani? Mtaje jina. Nani?
Kakaako, ndugu yako.
Hiyo Kisugu au? Amesemaje?
Anakuambia kwamba kwenye grupu lenu mtambulia alama moja tu, afu ndio timu ambayo itakamata mkia katika kundi lenu, Young Africans.
Sasa Kisugu ni mshabiki wa mpira. Yaani Kisugu angelikuwa ni mwanachama wa klabu ya Simba au angekuwa ni mwanachama wa mpira, mimi ningemwambia kaka uko sahihi. Lakini Kisugu ni shabiki kama mashabiki wengine. Sikuna mashabiki waliokwenda pale wamtaki Murtaza Mangungu, wapo hawapo? Je, hawa wanajua mpira hawajui? Unamkataa Murtaza Mangungu anacheza mpira? Unamkataa Mo Dewji anacheza mpira? Brother, akili za Kisugu ni sawa sawa kuwachukua watoto wa shule ya msingi alafu kwenda kuweka sawa. Brother, Kisugu nimeona klipu yake. Anasema sisi kama tukipata alama zaidi ya moja tumtafuta atatoa zawadi. Nimwambie nitampigia simu saa 3 kamili usiku, alafu nimwambie zawadi yangu akutafute wewe uje unikabidhi. Mpira hauhitaji propaganda. Assessment yako ya wachezaji ndio inakwenda kukupa matokeo chanya. Simba imepata sare hapa dhidi ya ASEC Mimosas, ndio ilikuwa klabu ya kwanza kulaumu. Yanga imefungwa dhidi ya Belouizdad, ulisikia kilaumu? Ulisikia kitukana?
Bado wanakuambia kwamba ndo wanaanza kutekenywa, sio watekenywe kama mbili mara tatu hivi uone shughuli.
Kuanza kutekenywa vipi?
Yaani sio mzee.
Sisi tumeanza kufungwa kabla Simba. Ukifuata katika timu ya Tanzania, timu pekee kuwahi kucheza hizi hatua za robo finali tena consistency ni Yanga.
Lakini si mnatibuana kipindi kile.
Hatuwahi kutibuana hivyo. Sisi tuliweka tushindikizo moja, hatumtaki kiongozi yule, na siku hiyo aling'oka.
Lakini wenzenu
Wenzetu mpaka leo hawajui nini itawasaidia.
bwana Dosi, mimi nadhani tuishie hapa, lakini tusubirie baada ya mchezo wa Medeama dhidi ya Young Africans. Nadhani kuna story nyingi zaidi tutazipiga mapema baada ya mchezo kumalizika. Nataka nikutane na wewe. Je, haya unayoongea unayotamba sasa hivi, baadaye utatamba hivi hivi?
Battle TV, noti ya maneno. Sisi hatuna excuse yoyote kwa mchezo wa leo. Sisi imani yetu, malengo yetu ni kwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya Medeama. Na kama tukishindwa kuchukua alama 3 dhidi ya Medeama, mtafute Kisugu, njoo naye, mimi nitakupa fungu.
Nimtafute Kisugu nije naye, kuna fungu langu kwa Dosi. Jamani, mimi na Kisugu. Hayo maneno ya Dosi Mwananchi.
Na ni mwanachama.
Asante.